Kwanza ni vizuri sote tukaelewa kwamba zao lolote la kilimo, sisi kama nchi ama kama mzalishaji, una uwezo wa kucontrol quantity na quality. Hivi ndio variable ambazo una control nazo 100%. Variable zingine zinakuwa ni global variables kwa sababu mnazalisha, mnauza kote duniani. Sasa mwaka juzi, na nitawapeni trend kidogo ya bei ya pamba kwa miaka michache, na ni vizuri nitumie platform hii na nyinyi wanahabari kuwaambia wanasiasa wenzangu, agriculture is not politics. Yaani hii sio siasa, ni maisha ya watu, ni shughuli za kiuchumi za watu. Nimechukua takwimu za toka mwaka 2012 za bei ya pamba na nitawapa takwimu za bei ya pamba mwaka huu Tanzania na nchi zinazozalisha pamba. Mwaka 2012 mkulima aliuza shilingi 660 kwa kilo moja. Ikapanda ikawa 700, ikawa 750, ikawa 800, ikawa 1000, ikawa 1200, ikawa 1100. Na hii pamba tunayoiongelea ni ile raw iliyoko shambani, sio lint ambayo tunaiuza nje. Ikawa 1200, ikashuka mwaka 2020, 21 ikawa 850. Mwaka 2021, 22 ikawa 1200. Mwaka jana baada ya COVID pamba ilipanda bei mpaka wakulima sisi ndani ya nchi yetu tukauza shilingi 2000. Na sasa hivi tunauza 1060. Sasa ni ipi bei ya nchi zinazotuzunguka? Ukienda Zambia leo, mkulima wa pamba anauza kati ya shilingi 780 mpaka shilingi 800 kwa kilo. Kenya wanauza kati ya shilingi 900 mpaka 1000. Burundi wanauza shilingi 700. Sasa wakati tunauza pamba shilingi 2000, wastani wa bei ya pamba duniani ulikuwa ni shilingi ngapi? Na leo ni shilingi ngapi? Na nitawapeni hizi bei nitakazowapa za wastani wa dunia, sio FOB Dar es Salaam, kwa sababu unapofanya commodity trading, quotation ya pricing ni either CIF price unayemshushia ama FOB price kwenye bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam. Sasa wakati tunauza shilingi 2000 mwaka jana, bei ya pamba ilikuwa wastani CIF kati ya dola 1.2 mpaka dola 1.3. Na leo bei ya pamba CIF inacheza kati ya senti 78 mpaka senti 86 mpaka 89. Kwa hiyo hii ndio bei ya pamba kwenye soko la wapi? La dunia. Na bahati nzuri ambalo nitaka niseme tu jambo moja hapa, kwamba tumejenga culture mbaya sana ya kisiasa katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu na jamii yetu ilivyo ni kwamba wananchi mara nyingi wanamwamini kiongozi wa dini, wanamwamini kiongozi waliyemchagua, wanamsikiliza. Wengine hawako Twitter wala Instagram wala wapi, wanaambiwa. Kwa hiyo ukiwa mislead ni hatari, kwa sababu nilimsikia huyu huyu kiongozi anayezungumzia bei ya pamba kwamba imeangushwa na Bashe. Anasema makao makuu ya pamba Tanzania, ya bodi ya pamba yako Dar es Salaam, just because kuna jengo linaitwa Pamba House. Anawaambia watu wa Simiyu. Hajui hata makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi. Na hoja yake ya msingi anasema kwamba bei ya pamba imeshuka Eti kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya pamba ni mfanyabiashara wa bodi ya nini? Wa zao la nini? La pamba. Na wabunge wanafanya biashara ya nini? Ya pamba. Yaani anataka kujenga, anasema kwamba ni ukosefu wa maadili mbunge kuwa mfanyabiashara, lakini anasahau mwenyekiti wake wa chama alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we should stop this kind of politics kwenye maisha ya watu. Sasa nini tunafanya kama serikali? Kwa kuwa tunafahamu changamoto variable mbili tuna uwezo wa kuzicontrol. Hizi nchi zinazotuzunguka ambazo leo wanauza 780, mkulima wa pamba wa Zambia ananunua mbegu mwenyewe, ananunua dawa mwenyewe. Mkulima wa Tanzania anapewa ruzuku ya mbegu na pembejeo. Yaani bei iliyoko sokoni ya pamba leo ya 1060, mkulima anaichukua ile hela yake mfukoni, haina makato yoyote. Wakati mkulima wa nchi zinazotuzunguka ambazo wanauza shilingi 900 mpaka 1000, msimu ukifika anaenda dukani kununua nini? Mbegu, anaenda dukani kununua viuatilifu na nini? Na pembejeo. Sisi Tanzania tunampa ruzuku. Sasa hatua ya pili tunayochukua, kwa sababu hoja ya mkulima sio bei ya zao. Hoja ya mkulima kwenye ekari moja ametumia gharama ya uzalishaji shilingi ngapi na amepata faida shilingi ngapi. Serikali inachokifanya ni kumpunguzia mkulima wa pamba gharama za uzalishaji. Tumebadilisha mfumo wa pamba na mnaweza mkaona trend ya growth ya uzalishaji kwa kipindi cha miaka mitatu, uzalishaji wa pamba unafanyaje? Unaongezeka. Kama ilivyo kwenye tumbaku.